Sarito.
Naam Faza.
Kwanza kabisa mimi binafsi bana nikupongeze.
Asante sana Faza.
Na unaonyesha mfano kwa vijana wengine. Vijana wengi wanahitaji kujipambanua, wanahitaji kujipush, wanahitaji kufanya kazi kwa jitihada na uweze kufika mahala bila kuanzia sehemu. Leo umeweza kukaa chini na kubuni ili wazo la kalamu ya mtaa lenye malengo mazuri sana, umeeleza hapa, kila mmoja amesikia. Ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya, kuwaunganisha, kuwakusanya na kuhakikisha wanaungana kwa pamoja, wanashirikiana, wanafikiria pamoja, wanabuni pamoja na wanatengeneza michakato kwa pamoja na wanashikana, wanashirikiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndo truth ya ushindi. Hakuna mtu yeyote ambaye amefika mahala pasipokuwa na support ya mtu mwingine.
Sahihi.
Yeyote unayemuona amefika sehemu ni lazima kwenye harakati kuna watu kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni sehemu ya kumpush. Kuna watu wengi sana ambao wamefika kwenye mafanikio wanaamini kwamba uwezo wao ndio umewafikisha pale. Mwenye fikra hizo ni muongo. Unaweza ukawa na wazo. Unaweza ukawa, mimi namwangalia Sarito, umeelewa bwana? Unaweza ukawa na wazo, lakini usipokuwa na watu wa kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, wazo lako unaweza kubaki nalo. Kwa hiyo mimi binafsi nikupongeze pamoja na vijana wenzio ambao wameweza kutenga muda kufika hapa na kukusupport. Leo ni mwaka wa pili umesema, au ni bonanza la pili. Naamini tutakuwepo tena kwa bonanza la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10 na kuendelea. Hatuwezi kufika 20 kama hatujaanza namba moja, na hatuwezi kuwa na namba moja kama hatujaanzia kwenye sifuri. Namkumbuka ni Niza yule, si ndio? Niza anasema sifuri nao ni namba, umeelewa? Lakini kwenye uhalisia tunasema namba unaanza kucount kuanzia namba moja, lakini yeye tafsiri ya sifuri ni namba ni kwamba bila namba moja ni lazima kuwe na wazo ambalo linakuwa hewani, alionekani. Then ukija kulianza kulitekeleza ndo naanza mchakato kwenye hatua ya awali ya kwanza kabisa, then ndo naendelea mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nimefarijika, nimefika hapa toka uliponiambia, nikasema nitakuwa sehemu ya ili jambo kwa kukushika mkono, nikiamini kwamba hata sisi hapa sehemu ndogo tuliofika kuna watu walitushika mikono vile vile. Kwa hiyo ni jukumu letu kupeana support, kupeana moyo, kupeana maoni mazuri ya kujenga, na wengine pia wabuni vitu vingine, kwa sababu mtaa ni mkubwa, una mambo mengi. Leo umetengeneza bonanza hili, lakini kuna mambo mengine mengi sana ambayo tunatakiwa tuyafanye katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Kukiwa na majambo kama haya inasaidia sana sana pia kuleta umoja miongoni mwenu kama ulivyosema. Inasaidia kupunguza muda wa kukaa maskani na kuwaza kufanya mambo maovu. Unajua watu wengi unaona wanafanya mambo maovu mtaani, sio kwamba wanapenda. Unakuta wamekaa tu, wameamka nyumbani, wamekaa hawana jambo la kufanya. Kwa hiyo unapokuwa na activity, unapokuwa na jambo la kufanya, inakusababisha ushindwe kuwa idle. Manake una akili inafanya kazi, badala ya kukaa na kuwaza kufanya mambo ambayo jamii hayaendani na jamii, unakuwa na jambo la kufanya ambalo lina mwisho wa siku linakuwa linaleta tija kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa mimi wadogo zangu nawapongeza.
Asante sana.
Endeleeni hivyo hivyo, sisi kaka zenu tupo au vipi bana, kwa ajili ya kupusha ajenda kama hizi, kwa sababu nchi yetu inajengwa na sisi wenyewe. Asilimia kubwa ya population ya nchi yetu kwa mujibu wa takwimu za sensa za hivi karibuni, si ndio? Wanasema nchi yetu ina population ya watu zaidi ya milioni 60.
Sahihi.
Lakini asilimia 60 ya population ni vijana wenye umri chini ya miaka 35. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani vijana walivyokuwa, wanavyosema vijana ni taifa, ndo taifa la leo, ni nguvu kazi ya taifa, si ndio? Ndio hiyo maana yake. Kwa hiyo lazima Mshirikiane kama hivyo, na sisi wadau tupo kwa ajili ya kusupport. Lazima nyie mwanze sehemu na sisi tuje. Hongereni sana kwa mara nyingine tena, tuko pamoja anytime. Au vipi bana? Feel free. Lakini pia nipongeze vyombo vya habari ambavyo vimejitokeza kusupport. Unajua chombo cha habari wanasema media ni muhimili usiokuwa rasmi. Manake ni platform muhimu sana ambayo inatumika kupeleka taarifa, inatumika kuelimisha, kuburudisha. Kwa hiyo kitendo cha vyombo vya habari, nimeona Crown wapo hapa, Clouds wako hapa, Dost ni Dost Dost Media wako hapa na wengine wengi ambao sijawataja, wameonyesha umoja wa hali ya juu sana wa kulichukua hili jambo na kulipeleka duniani ili kuweza kulipa mileage, ili baadaye kuweza kuwavutia wadau wa kuja kukushika mkono ili bonanza nayo kuja yaweze kuwa bora bora na bora bora na zaidi, si ndio bana?
Yeah, Dost Media.
Kwa mimi ni hayo tu.
Kwa hiyo wakati nikiwa mtaani nikawa natengeneza idea. Ukiwa mtaani unakutana na vitu vingi sana. Watu wakawa wanaamini kwamba haiwezekani ukawa mwandishi, haiwezekani ukaandika ukiwa mtaani. Lakini nikiwa mtaani mimi niliendelea kuamini. Siku moja nikaja kufanikiwa kuanza kuandika makala katika moja kati ya platform kubwa, ilikuwa ni gazeti. Kwa wakati nilikuwa pale gazetini nikaona okay, Salito Jeyala mimi nimeweza kuibuka kutoka mtaani, leo hii naandika gazetini. Lakini mtaani nimeacha wenzangu wengi sana ambao wapo kule hawana platform yoyote ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo nikaona huu ndo uwanja pekee wa kuwainua wale ambao wako mtaani ili waweze kuonekana na watu wengine. Kwa kupitia gazeti nikawa naandika makala za vijana kutoka mtaani, nilikuwa naenda Tandale, Mikocheni, wapi, kila engo, yani kila sehemu nilikuwa nafika, kila mtaa, kila idara, naweza kupata vijana wenye vipaji na kuweza kuandika. Kwa hiyo pale ndipo wazo la Kalamu ya Mtaa lilipokuja. Baada ya kuandika pale nikaona hapana, Kalamu ya Mtaa haiwezi kuishia kuwa tu makala za kawaida ambazo mtu anaweza akasoma na kuishia. Ngoja niweze kuwafikia watu kwenye digital platform. Kwa hiyo nikawa nafanya, naingiza sauti, naandika, watu wanaingiza sauti, zinakwenda. So bado ikawa siwafikii watu wengi kwa sababu nguvu yangu ni ndogo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikawa naamini bado ninaweza nikatengeneza njia nyingi bora zaidi kwa kuinua vipaji vya vijana wengi. Kwa hiyo mwaka jana panapo mwezi wa 6 nafikiri ndio ilifanyika Kalamu ya Mtaa kwa mara ya kwanza. Bonanza lilifanyika Kimara Baruti. Na Kalamu ya Mtaa bahati nzuri ni bonanza ambalo linahama. Leo tuko hapa, kesho tutakuwepo sehemu nyingine kwa sababu mitaa ni mingi sana ambayo inatuhitaji. Dar es Salaam ina mitaa mingi mno. Kwa hiyo mwaka jana nilivyofanya pale nikaona okay, hii imeenda, ngoja nijaribu tena mwakani, nijaribu sehemu nyingine niweze kufanya Kalamu ya Mtaa Bonanza. Kwa hiyo likafanyika tena hapa leo, naamini tena mwakani au siku za mbeleni kama wadau wataweza kujitokeza na kunisapoti, Salito Jeyala niko lazi kufika hata Kigoma ndani ndani. Niko tayari kufika hata Njombe.
Lengo la Kalamu ya Mtaa Bonanza ni nini?
Lengo la Kalamu ya Mtaa Bonanza ni kuinua vipaji na kuendeleza vipaji. Kwa sababu kwa mfano leo wamecheza watoto junior wa Makuburi FC na Twiga ambao tukiangalia je, ulikuwa ni umri sahihi kabisa ambao kwa taifa la kesho ni faida kwa nchi yetu. Umri miaka 13, zimechezwa mechi tatu hapa za vijana wale. Nilitamani leo niondoke na mchezaji bora wa mashindano, at least nimpeleke katika academy yoyote, nimpeleke katika timu yoyote, atoke Makuburi aweze kwenda timu yoyote, lakini kwa sababu ya nguvu yangu bado ni ndogo nimeshindwa kwa hilo. Lakini naamini mwakani Kalamu ya Mtaa itaweza kutengeneza wachezaji kupitia bonanza hili.
Ni mchezo wa soka pekee au kuna michezo mingine inashirikishwa?
Hapana, ni michezo tofauti tofauti. Kwa mfano leo hapa tulikuwa tuna michezo ya riadha, tulikuwa tuna watu wameruka kamba, tuna talent tofauti tofauti. Kifupi, Kalamu ya Mtaa haina mipaka, inaangalia kila aina ya kipaji.
Unasikia? Nimesema kwenye mazungumzo yako unazungumza elimu ilikupiga.
Elimu ilinitupa mkono kwa maana kwamba nilishia kidato cha 3.
Kwa hiyo maana ulisha
Sikuweza kumaliza hata form 4.
mpaka leo, lakini unatamani kuendelea kusoma.
Lakini mpaka leo natamani sana kuendelea na shule kwa sababu nimekuwa nikikutana na vikwazo sehemu nyingi. Nishajaribu kugonga milango mingi sana ambayo imeandikwa vuta, lakini bado haikuweza kufunguka. Lakini wapo wachache ambao waliweza kunifungulia milango, ikiwepo Clouds FM Radio, walinipa nafasi ya kuweza kuandika makala zinaenda kwenye Expo Sexa. Nimefanya makala nyingi sana zimeenda na imeniongezea pia mashabiki kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, lakini pia ziko media tofauti tofauti ambazo nashirikiana nao katika kuweza kufikisha kazi zangu, ingawa wengi sana wananiambia bado shule ni kikwazo.
Sasa sikia, mimi nitakutafutia wadau, si ndio?
Sawa.
Kwa sababu unajua unaweza kawa umeamua umeishia kati. Kuna changamoto nyingi. Kuna wale ambao waliamua kuacha shule kwa kutoipenda. Kuna walioamua kuacha kutokana na changamoto nyingi sana za kimaisha na wanatamani waendelee kusoma. Na wewe bahati nzuri umeeleza kwamba haukuacha kwa sababu ya kutoipenda, unataka uendelee kujiendeleza kielimu.
Yeah.
Mimi nakupromise, sawa, nitakutafutia wadau ili uendelee kupiga shule, kwa sababu shule ni muhimu.
Sawa. Sawa Fadha. Sawa Fadha, nitashukuru sana.
Na bahati nzuri kijana kama wewe iko kikwazo, yani naamini kiko ndani ya uwezo kukitatua. Yani hilo hilo tunalimaliza.
Basi nitashukuru sana Fadha.
Si umeelewa?
Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Nimeelewa Fadha.
Hilo tu.